Wakati ambapo watu wengi bado hawaamini kama kuna uhusiano kweli wa kimapenzi kati ya mwimbaji wa nchini Guinea ambaye anaitwa Grand P. Umbo lake ukiliangalia ni dogo na sauti yake ni kama ya mtoto mdogo, lakini ana umri wa miaka takriban 30. Na mpenzi wake ambaye ni raia wa Ivory Coast aitwaye Eudoxie, yeye ni mwanamke mwenye umbo kubwa sana, ambapo ukiwaangalia wakiwa wawili ni kama mtu yupo na mwanae, lakini ndio hivyo, ni mtu na mpenzi wake, na Grand P tayari amemchumbia na ndoa yao kwa mujibu wao itafanyika mwakani. Sasa leo tarehe 11 ya mwezi wa 10 ni siku ambayo Grand P anasherehekea siku yake ya kuzaliwa. Mpenzi wake Eudoxie ametumia Instagram kumpongeza, na hapa kwenye location ya Instagram inaonyesha Eudoxie yupo Conakry, Guinea, kwa maana ya kwamba amekwenda kwao Grand P. Grand P anatoka Guinea, alafu yeye Eudoxie ni wa Abidjan, Ivory Coast, lakini kwa location inaonekana hapa wako Conakry, Guinea. Sasa amempongeza mpenzi wake katika siku yake ya kuzaliwa kwa kuweka picha hii akiwa amemshikilia mkono kama mtoto vile, lakini ndio hivyo, ni mpenzi wake. Akaandika, happy birthday to my love, may the good God give you the desires of your heart. May he fill you with joy and inner peace. May you always be head and never down. But above all, may God give you a long life full of health. I love you unconditionally. Akaweka emoji hizo, your love Eudoxie Yao, love you. Akaweka emoji tena za love pamoja na bendera za nchi hizi mbili, Guinea pamoja na Ivory Coast. Sasa maana yake ni kwamba heri ya siku ya kuzaliwa mpenzi wangu, mwandani wangu. Mungu mwema akupe matamanio ya moyo wako na kujaze furaha na amani ya moyo ni ya ndani kabisa. Mungu akufanye uwe kichwa na asikushushe, na vile vile Mungu akupe maisha marefu yenye afya tele na kupenda pasipo masharti, na kusema kwamba mpenzi wako ama mwandani wako Eudoxie Yao, na emoji kama zote za love. Kwa hiyo kikweli mapenzi yao haya kwa macho ya wengi yanaonekana kama vile yapo kama sinema fulani, yani story ambayo haiwezi ikawa sawa, lakini kikweli Eudoxie amekuwa akionesha dhahiri namna ambavyo anampenda Grand P licha ya hivi ambavyo Grand P yupo. Sauti yake ukimsikia kama mtoto mdogo kabisa akiwa anaongea, na umbo lake ndio hivyo, ni kama mtoto. Na hata wakiwa wamepiga picha, Grand P anafikia katika chini kidogo ya mabega ya Eudoxie. Kwa hiyo ndio hivyo, lakini amekuwa akipambana hata na wale ambao wanataka kumdharau mwandani wake Grand P. Na kikweli ukiangalia peji yake mara nyingi sana yupo na Grand P, furaha tele, na yeye anasema anampenda kwa dhati. Na ndoa yao kwa mujibu wa maelezo waliotoa hivi karibuni kwamba itafanyika mwakani. Susubiri kweli kama hiki kitatokea, lakini kwa kweli wana mashabiki wengi na wengi wanapenda kuona historia ambayo kama haiaminiki aminiki hivi, lakini ndio ilivyo. Wewe una mtazamo gani? Tupia comment yako, nasi tunamtakia heri ya siku ya kuzaliwa Grand P. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.